Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya usul fiqi ya kitab Alwajiz fi usul alfiqi cha Dr. Abdul Karim Zaidan. Almahkumu fihi min nahiyati aljiha allati yudafu ilayha. Almahkumu fihi, lile jambo ambalo hukumu ya sheria ndiyo imelizungumzia kwa upande wa yule muhusika. Af'alul mukallafin allati ta'allaqat biha alahkamu ash-shar'iyya imma an yakuna almaqsud biha maslahatun amma au khassa. Taban, anachokikusudia hapa kuwa almahkumu fihi ndiyo hichi alichokieleza hapa, nacho ni vitendo vyetu sisi ndio vinaitwa almahkum fihi. Imma an yakuna almaqsud biha maslahatun amma au khassa, ima lengo la kubainishiwa hukumu ya vitendo vyetu pengine kwa manufaa ya jumla jamala ya watu wote, au inawezekana ikawa ni manufaa maalum. Fa in kana almaqsud biha maslahatu almujtama amma falfi'l huwa haqqu Allahi ta'ala. Ikiwa almaqsud biha, kilicholengwa hapo ni manufaa ya jamii, yani lengo la kuweka hukumu ya jambo fulani kuwa ni haramu, mfano ni maslaha ya kijamii, hiyo inaitwa haqullahi ta'ala. Wa in kana almaqsud biha maslahatun khassa falfi'l huwa haqqul abd. Ama ikiwa ni maslaha ya maalum, basi hiyo ni haki ya mja. Waqad yajtamiu fil fi'li haqqullahi wa haqqul ibad, inawezekana kitendo hicho hicho kimoja ikawa kimebeba haki ya Allah na haki ya mja. Wa yakunu haqqullahi huwa alghalib au haqqul abdi huwa alghalib, na inaweza ikawa haki ya Allah ndiyo yenye nguvu zaidi, na au inawezekana haki ya mja ikawa ndiyo yenye nguvu zaidi. Wanatakallamu fi ma yali an kulli naw'in min hadhihi al-anwa'i ala hidatin, anasema na tutazizungumzia hizi aina hizi tulizoziashiria hapa kwenye maneno ya utangulizi, kila moja kivyake. Ndiyo neno ala hidatin, ile neno hidatin la mwisho manake peke yake, moja baada ya nyingine, moja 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 mpaka tumalize. Kwa hiyo haya maneno aliyoyatanguliza haya ni kama utangulizi kwenye huu mlango. Kwa hiyo atazungumzia haqullahi, atazungumzia haqqul abdi, na atazungumzia vitendo ambavyo ijtamaa fihi alhaqqani, haqqullahi wa haqqu alabd, na atazungumzia iliyokuwa imeghilibu haki ya Allah na iliyokuwa imeghilibu haki ya mja. Atazungumzia hayo yote, na huenda atatutajia mifano ambayo tutakuja kuona ule utofauti wenyewe. Haqqullah huwa haqqul mujtama, walihadha yuarifunahu biannahu ma taallaqa bihi an-nafu al-am. Haki ya Mwenyezi Mungu huwa haqqul mujtama, hapo inazungumziwa ni haki ya jamii, ya kijamii, na ndiyo maana wanaitambuza hiyo, wanatupa taarifu kwa kusema biannahu ma taallaqa bihi an-naf'u al-'am min ghairi ikhtisasin bi ahad, ni lile jambo ambalo manufaa yake ni kwa jamii nzima, sio kwa kuhusishiwa mtu maalum. Walihadha nusiba ila rabbi nnasi jamia, na ndiyo maana ikanasibishwa na Mola mlezi wa watu wote, liidhami khatarihi, kwa sababu khatari yake ni kubwa, wa shumuli naf'ihi, na kama manufaa yake basi ni manufaa makubwa yanaenea maeneo mengi. Walihadha alhaq la yajuzu isqatuhu, na haki kama hii haijuzu kuiangusha, wala yahiqu li ahadin at-tanazul anhu au al-khuruj alayhi, Wala haistahiki kwa mtu yoyote kusema mie nimesamehe, kwa sababu hiyo si haki yako, ni haki ya kijamii. Au alkhuruj alayhi, au kasema mie naipiga vita. Fahuwa kanidhami alam, ni sawa sawa na sheria mama au kuu, inda alqanuniyin, kwa hao wanazuoni au wataalamu wa sheria za kisasa za kiulimwengu wanasema sheria mama. Sawa eh? Waqad wujida bilistiqra anna huquq Allahi alkhalisa hiya ma yati, haki za Mwenyezi Mungu zimegundulika katika utafiti na uchambuzi wa kina kuwa ni kama ifuatavyo: Alibadati almahdha, ibada zilizokuwa ibada tu, ndio maana yake almahdha, yani hii ni ibada tupu, hatuoni siye kitu chengine cha ziada ndani yake. Sawa eh? Kal iman wassalati wazakati wasiyami walhaji waljihad wa nahwiha, kama mfano sala, zaka, funga, hija, jihad na mengineyo. Faliman wama buniya alayhi yuqsad bihi tahsil ma huwa daruri wa huwa ad-din. Tunapozungumzia neno iman, basi kinacholengwa ndani yake tahsil ma huwa daruriyin wa huwa ad-din, ni mtu kuhangaika akafanikiwa kupata lile jambo la lazima, nalo ni dini. Maanake atafute dini yake ya haki ya kuifuata. Waddinu daruriyun liqiyami almujtamai wa nidhamihi, na dini ni jambo la dharura la lazima. Jamii haiwezi kusimama wala nidhamu ya jamii haiwezi kupatikana ikiwa watu hawana dini. Walibadatu kulluha shuri'at limasalihin taudu binnafi alamim ala almujtama, na hizi ibada zote zimewekwa zina manufaa ambayo yanarejea kwenye jamii nzima. Alibadat allati fiha maana almuuna, ibada ambazo ndani yake zina maana ya kuwanufaisha watu ndani yake. Fahiya ibadatun, mfano sadaqatul fitr, ibadatun liannaha tuqarribu ila Allahi bitasadduqi ala alfaqir, inamkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa anampa mnyonge. Wa kaunuha fiha maana almu'na liannaha wajabat ala almukallaf bisababi ghairihi, na hii kusema kuwa imebeba manufaa ya mengine ya ziada kwa sababu imewajibika kwa huyu mukallaf afanye ili wanufaike wengine, kama ilivyowajibika muunata khilafan lilibadati almahdha, kama ilivyowajibika lile jukumu lenyewe kinyume na zile ibada ambazo almahdha zilizokuwa hizi ni ibada tupu. Fahiya la tajibu ala almukallaf bisababi alghair, haikuwajibika kwa sababu ya mwingine. Na sijui sababu iliyopelekea neno azzaka kuwepo huku juu, kwa sababu neno azzaka linafanana na neno sadaqatul fitr ambayo ni zakatul fitri. Tumefahamiana eh? Kwa sababu huku juu alikusudia kutaja mifano ya vitu ambavyo ni ibada tupu, nayo ni sala, imani, sala, funga, hija na jihadi. Lakini hili neno zaka, Allahu alam, huenda ikawa pengine limeingia kibahati mbaya, kwa sababu mfano wa zaka ni zakatul fitri, nayo ni zaka ambayo hapa chini imeandikwa sadaqatul fitr. Tumefahamiana eh? Na hii ina maana ya sababu ya mwingine, yani anatoa mtu zaka ili kuwasaidia wale asnafi thamani almadhkura fi alquran alkarim.
Yale makundi manane yaliyotajwa kwenye Qur'an ambayo kwayo ndiyo wanaonufaika na hiyo zaka yenyewe. Thalithan, ad-daraibu ala al-ardi al-ushriya, wa hadhihi sammaha al-usuliyun mu'unata au mu'unatan fiha ma'na al-ibada. Baadhi ya kodi zilizowekwa kwa ajili ya ardhi zinazoitwa ardhi al-ushriya, anasema hizi wanazuoni wameziita muunatan fiha maana al-ibada, ndani yake kuna faida kwa watu, yani kuna majukumu ambayo yanabebeka kidhima, na vile vile wakati huo huo ina maana ya ibada. Sasa faida kivipi? Faliannaha daribatul ard, ni kodi ya ardhi. Fabihadhihi wa bihadhihi ad-dariba tabqa al-ard biyadi ashabiha ghairu mu'tada alaiha, zinabakia hizi katika mikono ya watu na haipaswi kuwatendea jambo lolote ambalo ni dhidi ya ule mkataba wa kuachia ile ardhi. Wa amma anna fiha maana al-ibada, na tunaposema maana ya ibada, falianna al-ushr al-ma'khudh huwa zakatu az-zar' al-kharij min al-ard, kwa sababu hii al-ushr al-ma'khudh, yani ushr ni fungu moja katika 10 inayochukuliwa katika hii zakatu az-zar'i al-kharij min al-ard, kilichotoka kwenye ardhi. Wa yusraf fi masarif az-zaka, hupelekwa katika manufaa ya zaka. Wa hadhihi min almasalihi al-amma, na hii ni katika vitu vya manufaa vya jumla. Rabian, al-kharaj, kodi ala al-ardh al-kharajiyya, wa hiya al-ardh allati tutrak biyadi ashabiha ghair al-muslimin. Sasa al-ardh al-ushriya ni zile ambazo ardhi zinazowekewa kodi za 1 katika 10 kwa ajili ya kutoa, lakini kuna kodi ambazo wanawekewa waliokuwa si Waislamu. Umar bin Khattab radhiallahu anhu, nasemekana alipofunguliwa baadhi ya miji alizuia kuwa zile ardhi zisigawiwe kwa almujahidin fi sabilillah, ikawa linalolengwa pale ni manufaa ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo tunaweza tukaziacha zile ardhi zikawa kwenye mikono ya watu ambao watabakia kwenye dhima, chini ya dhima ya Waislamu, wao ni Wakristo au Mayahudi, wakawa zile ardhi wanalima na wanawekewa dharaib maalum, na wakati huo huo wanawekewa ile aljizia, wanakuwa wanatoa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo anasema ni ardhi ambazo tutrak biyadi ashabiha, wanaachiwa tutraku biyadi ashabiha ghair almuslimin baada fathi almuslimin laha, baada ya Waislamu washafungua ule mji, wastilaihim alaiha, na washauteka ule mji uko chini ya hiyaza ya Waislamu. Fatufrad alaiha daribatun muayyana, panaekwa kodi maalum, kama hadatha fi ardhi al-Iraq wa Sham, kama ilivyotokea katika ardhi za Iraki na Sham. Idh tarakaha Umar bin Khattab biyadi ahliha, Umar bin Khattab aliwaachia watu waliokuwa wanazimiliki. Wa daraba alaiha al-kharaj, na akaekea kodi, baada mushawarati sahaba wa muwafaqatihim, baada ya kuwashauri masahaba na wao wakamuwafiq, wakawafiq wao. Wayusraf hadha alwaridu fi almasalih alamma, na hichi kinachopatikanwa kinatumika katika maslaha ya jumla lidaula alislamia, kwa ile nchi ya Kiislamu iliyoko pale. Khamisan, uqubat kamila laysa fiha maana akhar ghairi aluquba, ziko adhabu ambazo Hakuna kinachoonekana zaidi ya ile adhabu. Wa hiya alhudud, nayo ni hukumu za kisheria zilizowekwa kwa makosa maalum, jamu ya neno alhaddu. Faman saraka mathalan fahadduhu kadha, mwenye kuiba basi hukumu yake hii. Ile hukumu iliyowekwa pale maalum inaitwa alhadd. Aluqubatu almuqaddara allati shuri'at lilmaslaha alama, adhabu maalum zilizowekwa kwa manufaa ya jumla. Wa'tubirat lidhalika min haqqi llah, na zikazingatiwa kwa mazingatio hayo ya kuwa hii ni haki ya Mwenyezi Mungu. Mfano fi haddi zina, adhabu ya uzinifu. Wa haddu shurbi, na adhabu ya kulewa. Wa haddu sariqati, na adhabu ya asariqa, ya kuiba. Wa haddu quta'i turuq au tariq, adhabu iliyowekwa maalum kwa ajili ya majambazi wakataji njia. Na mijitu mijambazi inakaa kwenye majia ya safari za watu ili kuzuia na kuwadhulumu na kuwaibia watu. Wengine hufikia mpaka kuwaua au kuwapora mali zao zote. Fahadhihi aluqubat, hizi adhabu zote zilizowekwa hapa, shuriat limaslahati almujtama, imewekwa kwa ajili ya manufaa ya kijamii. Fala yamliku ahadun isqatuha, hamiliki mtu yoyote isqataha, kuziangusha, hamiliki. Hawezi akasema mtu bwana, mimi nimesamehe. Walihadha lamma sarakat imra'atun min bani Makhzum, mwanamke katika kabila kutoka kwenye kabila la Makhzum alipoiba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama aliyeibiwa akasema mimi msamehe, sawa, lakini hapa pana haki ya jamii. Haya madhara yalikuwa madhara yanakuja kwenye jamii. Na hapa tunapenda tutoe angalizo moja kuwa hawa wezi ambao inatokezea wezi ambao wanaingia kwenye baadhi ya maeneo ya watu na kuiba, tumechukua mazoea sisi ya kuiga, tumekuwa tunaiga. Yako mengine pengine leo hatujafikia, lakini wenzetu huko washafikia. Manake mwizi amekamatwa ikiwa kaiba kwenye msikiti au kaingia kwenye nyumba mtu kutaka kuiba, watu wakamshtukizia wakamkamata, hapo tena ndo 40 yake kama imefika ndo anauawa hapo hapo. Atapigwa hapo, apigwe kwa mawe, apigwe kwa hichi, apigwe kwa hichi. Huko maeneo mengine watatafuta ringi wamvishe mtu, alafu wachome moto, wamchome moto. Kwa kweli hizi ni dhulma za kupindukia mpaka. Waislamu wanapaswa kuwa macho, wasiwe ni watu wa kuiga, kwa sababu hukumu ya mtu aliyeiba, kama ingelikuwa kuna utawala wa Kiislamu, hukumu yake ni kukatwa mkono, sio kuuawa. Kwa hiyo watu wakishirikiana kumuua mtu ambaye kihukumu ya kisheria si hukumu yake kuuawa, wote wanaitwa wauaji mbele ya sheria ya Mwenyezi Mungu, wote ni wauaji. Na hilo ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Fahadhi aluqubat, kwa hiyo ametoa mfano ya adhabu kama hizi, akasema shuriat limaslahati almujtama, zimewekwa kwa ajili ya maslaha ya kijamii. Sasa huyu mwanamke ambaye kutoka kwenye kabila la Makhzum, wa arada Usama ibn Zaid an yastashfi'a laha inda rasuli sallallahu alaihi wasallam. Usama bin Zaid alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kumwombea. Walizunguka wakaona, bwana, hebu tumfate Usama bin Zaid. Zaid ni baba yake Usama, huyu alikuwa kipenzi chana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlea toka mdogo, Na siku ambayo wazee wake walikuja kumuona na wakawa wako tayari kumkomboa kwa kumnunua kwa hali yoyote ile wamtoe, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkhiarisha tu, aliwaambia mimi sina shida ya pesa, mwiteni huyu mtoto, akikuchagueni nyinyi mchukueni, wala msilipe chochote, na akinichagua mimi itabidi abakie kwangu. Na hakubakia kama ni mtumwa, la, alikuwa yuko huru kabisa, lakini walitaka kuwa waondoke naye. Kwa hiyo wakakubali, walivyoambiwa hivyo wakakubali, wakajua tu haiwezekani mtoto akatae wazee wake, haiwezekani. Kumbe hawakuweka mahesabu ya kuwa huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mzee kama hivyo mzee, na mapenzi aliyompa. Kwa hiyo kiasi ambacho mpaka kuitwa Zaid ibn Muhammad, alikuwa ni mtoto wa kujijengea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa jina lake, alimfanya kama ni mwanawe wa kumzaa. Kwa hiyo walikuwa wana kawaida ya kuwaita majina mpaka ya wao wenyewe, ya kuwapa kama wao ni mababa zao waliowazaa. Kwa hiyo alipokhiarishwa huyu bwana, huyu mtoto Zaid, akasema hata mimi nitakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakashangaa. Sasa Zaid alipata mtoto anaitwa Usama ibn Zaid. Wakaona sasa huyu ni hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, huyu Zaid ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ibnu hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Ni kipenzi hibbun na ibnu hibbin, ni kipenzi na mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaona wamtumie yeye akaombe kwenda kumwombea yule asikatwe tena mkono. Ghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa khataba fi an-nasi wa mimma qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alighadhibika sana na akasimama kuwahutubia watu. Na miongoni mwa maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi: innama ahlaka alladhina min qablikum annahum kanu idha saraka fihim ash-sharif tarakuhu, hakika si jengine lililowaangamiza waliopita kabla yenu, walikuwa wakifanya kama hichi mnachotaka kukifanyike sasa hivi. Akiiba mtu ambaye anaonekana ana hishma, ana hadhi, ana hivi, mtoto wa fulani, mtoto wa ilani, tarakuhu, mwacha. Wa idha saraka fihim ad-dhaif aqamu alayhi al-hadd, ama akiiba mnyonge wanasema huyu mnyongeni. Waimullah, na apa kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala, lau anna Fatimata binta Muhammadin, lau kama huyu Fatima mtoto wa Muhammad angeiba yeye, sarakat laqata'tu yadaha, basi mimi ningelimkata mkono wake. Yani hii ni haki ya kijamii, haiwezi kusameheka. Uqubat qasira, kuna adhabu ambazo zinaitwa qasira, wa hiya hirman alqatil min alirth. Hizi adhabu zinaitwa qasira, yani kama zina mapungufu fulani. Ni adhabu lakini kama zina mapungufu fulani, haionekani ile maana ile adhabu yenyewe. Wa hiya hirman alqatili min alirth, huyu aliyeua ambaye yeye alikuwa ni mrithi kisheria, mtoto huyu wa marehemu, na yeye alikuwa ndio mtoto wake, lakini yeye ndiye aliyemuua babake. Sawa eh? Iwe ni kwa bahati mbaya, na ndiyo inayokusudiwa. Sawa eh? Alikuwa anaendesha chombo na ikawa ndio sababu ya kupata ajali ile mbaya. Kwa hiyo yeye harithi. Wa innama kanat qasira, imeitwa hivi ina kasoro, liannahu laysa fiha idha badani, kwa sababu huyu mtu adhabu yenyewe hakatwi kichwa. Sawa eh? Hapigwi, haguswi, hafanyiwi vitu ambavyo vitamletea madhara na maudhi katika mwili wake. Sawa eh? Au taqyid li hurriyati aljani, au kumfunga ule uhuru wake.
Wa innama fiha adamu thubut milkin jadidin lahu, kilichokuwemo humu ndani yake ni kuwa ile milki mpya ya kumiliki mali kutoka kwa yule mrithi haipati. Fahiya uquba salbia, wanasema ni adhabu lakini hasi, sio chanya. Wanaotumia neno hasi, yani haionekani ile athari yake ya kimwili kama vingine. Huyu kaiba kakatwa mkono, kwa hiyo ile athari inaonekana. Huyu kazini aliyakuwa hajawahi kuzini kabla hapo, wala hajawahi kuoa na kuoa zaidi, hajawahi kuoa kabla hapo, kwa hiyo hajawahi kutanguliwa na ndoa ya kisheria. Huyu hukumu yake apigwe mijeledi. Mijeledi inamletea maudhi mtu kwenye mwili. Kwa hiyo ile neno kama adhabu, kama haionekani, huyu kanyimwa mali, adhabu pia, hata kama haijamgusa kwenye mwili, lakini imemgusa katika mali. Tumefahamiana eh? Na ndio maana ikaitwa kasira. Anasema uqubat fiha maana ibada. Ziko adhabu nyingine ambazo kisheria ukiziona zinabeba maana ya ibada, lakini ni adhabu, ni katika adhabu vile vile. Wa hiya alkafarat, hizi kafara, mithli kafaratul hinthi fil yamin, mfano kafara ya kwenda kinyume na kiapo. Sawa eh? Fakafaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum, kwenye aya ya 89 ya surati Naam Maida, Naam, Surat al-Maida. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman. Fakafaratuhu, kiapo, ikiwa mtu kaeka kiapo cha uhakika, sio kile cha wallahi sijaja, wallahi sijafanya kitu fulani, sio hiyo inayokusudiwa. Kiapo hichi cha wallahi kadha, wallahi napenda kitu fulani, hii wallahi wallahi, hii ya mazoea sio inayokusudiwa. Yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, kuwa pana jambo kubwa na mtu akaazimia hasa katika kuapa, wallahi mimi hichi sifanyi, sifanyi na nikifanya. Sasa unajizuia kwa viapo, sawa eh? Wallahi kwa ulionifanyia tena ninaapa sasa kabisa, namshuhudisha Mwenyezi Mungu siingii nyumbani kwako. Tumefahamiana eh? Ni viapo vilivyokuwa vya vikubwa vya kukusudiwa hasa vya kuazimiwa. Sasa viapo hivi kafara yake it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba, imetajwa hii. Faman lam yajid fasiyamu thalathata ayyam. Nyingine kafaratu aliftar amdan fi Ramadan, mtu kala maksudi katika mwezi wa Ramadhan, kuna kafara pale. Ile kafara ukiiona basi imebeba maana ya ibada, sawa eh? Wa kafaratu alqatl alkhata, na kafara ya mtu kuua kwa bahati mbaya. Fahadhi uqubat lianna jazaa ala maasiya, hizi ni adhabu kwa sababu ni malipo ya maasi fulani ulifanya, ndio ukawekewa kafara. Hii kafara manake ni adhabu fulani umewekewa ufanye ili ifute lile kosa. Wa fiha maana alibada lianna tuadda bima huwa ibada min saumin au sadaqa au tahriru raqaba, kwa sababu katika kutekelezwa kwake hutekelezwa katika mfumo wa ibada, ima ni saum, ima ni sadaqa, ima ni tahriru raqaba, ima kufunga au kutoa sadaka au kuachia huru mtumwa. Sawa eh? Thaminan, jingine la nane nalizungumzia hapa, anasema haqqun qaimun binafsi, kuna haki zinajitegemea, ay lam yataallaq bidhimmati mukallafin liyuaddihi ta'atan lillah, haijawekwa kama imemgusa kwenye dhima ya mtu aliyekalifishwa ili aifanye kama taa. Wa innama wajaba hadha alhaq bidhatihi wa ibtidaan lillahi ta'ala, hii imewekwa kwa dhati yake na imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa khumsul ghanaim, fungu moja katika ngawira. Hii haki sio kuwa watu walichuma mali fulani au mtu katimiza mwaka katika machumo yake, katimiza nisabu, hakuna hivyo, wala haiko katika mfumo wa kuwa watu wamewekewa kama ni adhabu, haiko hivyo. Tumefahamiana eh? Allah subhanahu wa ta'ala alisema wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Hiyo khumsul ghanaim, hii ndio inayozungumziwa hapa, fungu moja katika tano ya mafungu ya ngawira. Ngawira inagawiwa mafungu matano, fungu moja hili ni lillahi walirasuli, kwa maana ya kuwa hapa inachunga kuwashughulikia maskini, haiendi kwa hao wapiganaji ambao ndio ngawira imekuja kupitia kwao. Wama yustakhraju min maadin wa kunuzi al-ardi, na vile vile mali inayotolewa katika maadini yanayotoka kwenye ardhi na kunuzi zake. Kwenye ardhi kuna mambo mengi sana, kuna fidda, kuna dhahabu, kuna galvanize, sijui kuna madude tele yanatoka kwenye ardhi. Kuna hata hiyo petroli inatoka kwenye ardhi. Tumefahamiana eh? Hizi vile vile zina sheria yake katika utoaji wa zaka. Hii yote anatupa kama mifano, kwa sababu kama tunavyosema mifano yote unayoikuta kwenye usuli fiqhi, mara kazungumzia zaka, mara funga, mara kakupa mfano wa ndoa, mara kakupa mfano wa maasiya, mara kakupa mfano wa adhabu. Hii mifano yote anakuonesha tu kile anachotaka kukizungumzia pale. Tumefahamiana eh? Kuwa matendo ya wanadamu hufungamana na hukumu za kisheria, na zile hukumu za kisheria inawezekana zikawa zimebeba haki ya Mwenyezi Mungu au haki ya waja. Sawa eh? Kwa hiyo akataja aina za hizi katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akataja baadhi ya aina yake, na akataja vile vile baadhi ya mifano inayoonyesha kuwa mtu anawekewa baadhi ya sheria ambazo zitarejea kwenye manufaa ya jamii, na nyingine inawezekana zikarejea kwenye kama kuwalisha watu na ambazo zinabeba faida ya ziada, na nyingine zinakuja kama ni ibada, lakini ni baada ya tendo ambalo wewe ulifanya maasi ya fulani. Kwa kosa lile Allah amekulazimisha wewe ufanye kitu fulani. Haqqul abd, anakwenda sehemu ya pili, haki ya mja. Wa amma alhaqqu alkhalis lilabdi fahuwa ma kana almaqsud bihi maslahatan khassa lilfard. Ama jambo ambalo lina haki ya mja peke yake ni lile ambalo manufaa ni yake peke yake. Mfano, sair alhuquq almaliya lilafrad, haki za kimali zinazowahusu watu binafsi. Kadhamani almutlafat, kama sheria ilivyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man atlafa shay'an fa alayhi islahuhu. Sawa eh? Aliyeharibu kitu anatakiwa akitengeneze kisheria. Kwa hiyo wewe ukichukua kitu cha mtu kakuazima ukakiharibu kakitengeneze, alafu umpe kizima, hakitengenezeki, kimeharibika kupitia mkononi mwako, basi unatakiwa ufanye nini? Umlipe. Tumefahamiana eh? Yashawahi kutokea kwenye wivu baina wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula kizuri kwenye sahani kama mfano wa kaure. Kwa hiyo mmoja kati ya hao akakipiga puti.
Kikaanguka chini kikavunjika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kiokotwe, kikaokotwa, kikazolewa zolewa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha yule aliyekipiga kwake kukachukuliwe chombo na kile kibovu alichokivunja akapewa yeye, na kile kizima ndio kikarejeshwa kwa muhusika. Ujengea yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man atlafa shay'an fa alayhi islahu, aliharibu kitu akitengeneze. Ila kama mtu atakwambia basi bwana, sio riziki tena, nimekusamehe, sawa basi. Wasti. Kwa hiyo nini ndio hii neno almutlafat, kudhamini, kubeba dhamana ya vitu ambavyo almutlafat. Almutlafat ni jamu ya neno almutlafatu, sawa, kitu kilichoharibiwa. Wastifaa ad-duyun wad-diya, au kutekeleza, yani kulipa madeni na vile vile kutoa dia. Wa nahwi dhalika. Wa hadha an-naw min al-haqqi yakunu al-khiyar fi istifaihi ila al-mukallafi nafsihi. Hii hapa sasa inarejea kwenye yule aliyekalifishwa na yule ambaye ana haki yake. Kwa hiyo mwenyewe akisamehe basi sawa, Fa in shaa asqatahu wa in shaa astawfahu, akitaka ataliangusha lile, sawa. Wewe umemwazima, mfano umemwazima gari yako katika safari zake kutembea, mpira umepasuka. Mpira sasa hivi used 40,000 45. Kwa hiyo alitakiwa afanye nini? Akanunua mpira atie, kwa sababu hata kama gari ingelikuwa yake na ishapasuka, anatakiwa afanye nini? Tie mpira. Kwa hiyo sharibu, tie mpira. Lakini akapiga jeki, akafunga step ring yake, akaendelea na safari zake. Hadi akampiga mwenyewe, bwana, huku mpira ume nini? Akaambia basi bwana, ndio sio riziki tu, acha tu tafanya maarifa. Haya, anayo haki ya kuangusha mwenyewe haki yake. Lianna lilinsani an yatasarrafa fi khalis haqqi bima yasha, kwa sababu ile madam ni haki yako, unayo haki ya kufanya utakavyo, kusamehe. Sawa eh? Wa mithalu haddu alqadhfi, na mfano mwingine ni haddi ya alqadhf, ya kurembea. Falqadhfu jarimatun tamassu al-a'rad, hili ni kosa, na alqadhfu kurembea ni kaifasiri hapa chini, ramyu almar'ati au arrajul bizina kan yaqula almar'ati ya zania. Hili ni kosa miongoni mwa watu ambao wanaona makosa kama madogo hivi, lakini hili ni kosa kubwa, ijapokuwa ni kosa limemgusa mtu binafsi linaonekana, lakini ni kosa kubwa, lazima tulitahadharishe. Yaani kuna watu wengine wengi wanaona hii jambo la kawaida tu, wengine wanafanya kwa uchafu wa nafsi zao. Kwa yeye mtu ni mchafu, akataka kufanya uchafu na mwanamke fulani, akamkatalia, sawa eh? Akaona sasa ampakazie yule mwanamke mzinifu bwana. Ili neno kusema yule mwanamke mzinifu ni maneno makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla Jalaluhu anatuambia kwenye surati Nur kwenye aya ya 23, takuwa pengine sura 24, innal ladhina yarmuna almuhsanat, naam, aya 23 sahihi, alhamdulillah. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat, hakika wale wanaowarembea wakawazulia uzinifu wanawake waliokuwa wamejiheshimu, waliokuwa hawafikiri hata kuwaza kufanya uchafu, tena wenye imani kabisa, wanaofanya hivyo, lu'inu fi dunya wal akhirah walahum adhabun adhim. Mwenyezi Mungu anasema hao watu wamelaaniwa duniani na akhira na wana adhabu kubwa. Allah tuhifadhi. Hivyo kweli ili kosa dogo kuwa wewe unalaaniwa duniani na akhira kwa sababu ya kumzulia mtu neno tu? Wewe utaniambia nini? Wewe si mzinifu tu, wewe unaona neno dogo hili? Allahu akbar. Ndio yale aliyosema huku mwanzo wa aya, Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mnaona kama jambo dogo, lakini mbele ya Allah ni jambo kubwa sana. Tutahadhari Waislamu, tutahadhari sana.